Mambo vipi? Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuondoa tagi kwenye akaunti yako ya Facebook. Kuna watu au imeibuka tabia ya watu kuwa wana tagi akaunti yako, unakuta mtu anaposti picha kwenye story yako, kwenye ukurasa wako ule wa Facebook, kiasi ambacho labda kinakuwa ni kero sana kwako. Yawezekana pia watu wamekuwa wanaposti picha zisizokuwa na maadili. Mimi nimekutana na changamoto kubwa sana kwenye akaunti yangu ya Facebook. Watu wanalalamika, wanasema ah, bwana vipi, mbona umekuwa siku hizi una share share sana mambo ya picha za ngono nini na kadhalika. Lakini mimi hicho kitu nikawa sikifuatilii sana, kwa sababu mara nyingi asilimia kubwa huwa situmii sana Facebook. Sasa nilivyojaribu kuingia kweli, nilipoenda katika notification nikakutana na vitu kama hivyo. Ningefungua, lakini kuepuka maadili siwezi nikakuonyesha, ila tu ninakuonyesha jinsi ya kuzuia hivyo vitu. Au watu unaweza ukawa block, lakini hautaweza kuwamaliza, ni wengi, utamblock huyu na atakuja huyu na kadhalika. Tena wanaangaliaga ile akaunti ambayo ina viewers wengi na kadhalika. Yaani kama wewe una marafiki wengi, mafriend wengi, ndio mara nyingi wanaingia kwenye akaunti yako na wanafanya vitu kama hivyo. Sasa ni rahisi sana. Unachotakiwa kukifanya ni kuenda katika ukurasa wako huo wa Facebook kama hivi hapa mimi, kwa mfano ukurasa wangu huu hapa wa Facebook. Umeona? Sasa utakachokifanya utaenda hapa hivi kwenye, umeona Facebook ilivyo, juu kuna neno huku kushoto limeandikwa Facebook, alafu kadri unavyoelekea kulia kuna kama kimsalaba, alafu kuna kialama cha kusearch hapo kama ki round fulani, alafu mwisho huku kuna kialama cha message ambapo kama unatazama hii hapa Facebook yangu, message zangu ziko mbili hapa, si ndio? Sasa hapa chini kuna kitu kama profile fulani ambapo kuna picha yangu hapa. Kwa hiyo utabonyeza hapa. Tap, bila shaka umeona. Sasa ukishabonyeza hapo utaenda kwenye setting. Utabonyeza setting. Ukishabonyeza setting utaisubiri kidogo. Kwenye setting utashuka chini, utaenda sehemu moja utasoma hizi hapa, kuna block, sio active, following, sio nini. Sasa utaenda sehemu ambapo ameandika profile and tag, hii hapa profile and tag, tap. Ukibonyeza profile and tag, umeona hizi hapa. Sasa utakuja sehemu ambapo ameandika allow others to share your post to their story. So umeona mimi hapa sasa hivi nimeweka off, lakini ilikuwa on. Ukiweka on tu hivi hapa ndo kila mtu anaruhusiwa kufanyaje? Anaruhusiwa kushare kwenye nani yako, kwenye story, kushare kwenye story yako, kwenye ukurasa wako ule. Lakini ukiweka off, manake hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kushare kitu chochote, na hapo unakuwa umemaliza kabisa. Basi mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada leo katika somo hili hapa. Tukutane katika masomo mengine. Kikubwa zaidi, fuatilia chaneli yangu YouTube inaitwa Ziuma TV. Yapo masomo na mafundisho mengi zaidi, na ukiingia hapo kwenye Ziuma TV usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hakika utapata video nyingi sana za mafundisho kama haya, na nitakapokuwa nikiposti wewe utakuwa wa kwanza kupata notification. Naitwa Prince Ali K, Ali Kahani, Ali Mastori. Karibu kufuatilia simulizi inaitwa Siri Nzito Gizani, na nyingine mpya tumeianzisha inaitwa Nani Kachukua Sura Yangu. Imetungwa na kuandaliwa na Mwalimu Yusufu Abel Ngahala. Msimuliaji wako ni mimi yule yule Prince Ali K, Ali Kahani, mtoto wa mfalme. Kwa Kihindi wananiita Raj Kumar. Asante sana.